Kwa sababu kuna agizo mkuu wa wilaya alilitoa kwamba mfanyabiashara maarufu yule aliyemwaga mawe kwenye eneo lile aondoe hayo mawe mara moja, na vyombo husika akaviagiza vifuatilie kuhakikisha jambo hilo linafanyika.
Hii ni ziara ambayo imebeba matumaini makubwa kwa wakazi na wananchi wa mkoa wa Mwanza, ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla anafanya ziara katika wilaya zote za mkoa huu kwa ajili tu ya kuhakikisha anasikiliza pamoja na kutatua kero mbalimbali za wananchi. Na leo siku ya tarehe 21 amefika katika viwanja hivi hapa wilayani Ukerewe kwa ajili ya kuweka kambi ya siku tatu, ambapo atasikiliza kero pamoja na kukagua miradi mbalimbali ambayo ipo katika wilaya hii.
Lakini cha kushangaza mawe hayo hayajaondolewa, na juzi siku ya tarehe 17 kaiweka serikali mfukoni. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Utashi wako umesaidia kwa sehemu kubwa kupunguza kero katika wilaya yetu ya Ukerewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika miongoni mwa maelekezo yako ulituelekeza tuende kwenye kata zote tukatengeneze kanzidata ya migogoro ya ardhi katika wilaya ya Ukerewe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetengeneza kanzidata na tumekusanya migogoro takribani 239 ambayo yote inatoka katika kata zote 25. Lakini migogoro ya ardhi 139 ni migogoro ambayo aidha imesuluhishwa katika mabaraza ya kata na wilaya ya ardhi au kesi zake zinaendelea.
Nimekuja na nimekuja nakaa siku tatu. Mimi sio wakuja leo na kuondoka, nimekuja sasa kikazi. Nimekuja leo, nipo nanyi siku tatu. Siku ya leo ni ya kusikiliza kero tu. Kesho naenda Ukara, kesho kutwa nakagua. Kwa hiyo Ukara nakagua miradi ya maendeleo. Kesho kutwa tena niko hapa nakagua miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mimi ni mkazi mwenzenu kwa siku hizi tatu katika wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo msikae hapa ukasema sijui jina langu la mwisho mwisho, sina utaratibu wowote wa kuwahi kivuko chochote. Niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Kwa hiyo baada ya Ukerewe, maana yake naenda kukamilisha wilaya ya Kwimba. Mkoa mzima nitakuwa nimetoa nafasi ya kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo tumieni nafasi hiyo vizuri. Msisubiri viongozi wa kitaifa wakaja. Sisi ndo tupo hapa, ndo tunaishi na nyinyi, na mkuu wa mkoa ndo rufaa yako ya juu. Mtendaji wa kata lazima asikilize wananchi, afisa tarafa lazima asikilize wananchi, mkuu wa wilaya lazima asikilize wananchi, mkurugenzi na wakuu wa idara waweke utaratibu katika idara zao kusikiliza wananchi. Nitashangaa sana mwananchi wa mkoa wa Mwanza, toka nimeanza kusikiliza kero usijitokeze ukakaa, basi kero yako hiyo haina umuhimu sana, lakini tumieni nafasi hii, na hii ni raundi ya kwanza, tutarudi tena, lakini wakuu wa wilaya hatosimama, watendaji wa kata hatosimama, wataendelea kazi. Na mimi nasema inawezekana, mkoa wa Mwanza bila kero inawezekana. Mkoa wa Mwanza una visiwa Ukerewe, Kome huko wilaya Buchosa, visiwa ambako kulikuwa na shida ya usafiri wa majini katika ziwa letu, ajali za mara kwa mara, hatukuwa na uhakika. Nataka nilete habari njema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan katika historia ya nchi hii amevunja historia, ametoa bilioni 34 kujenga vivuko 10 vipya kwenda maeneo mbalimbali. Hapa tu Ukerewe kivuko kinatengenezwa huko Rugezi Kisorya kimefika asilimia 65, tarehe 29 mwezi wa 4 kinakamilika. Kivuko cha Bwiro Bukondo kinatengenezwa, tarehe 29 mwezi wa 4 kitakuwa kimekamilika.
Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe.
na mimi nipate kuridhika. Yangu ndio hayo, nakubaliana na Mheshimiwa.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.